Habari ya saizi, kwa majina naitwa Dr. Hamisi Fintan, ni lecturer kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Biashara UDBS. Tumekuja hapa Sabasaba kwa ajili ya Business Clinic, ambayo hii ni kliniki ya biashara ambayo lengo kuu ni kutoa huduma katika jamii katika upande wa matatizo ya wajasiriamali wadogo wadogo, wakati na hata wakubwa kama wakijitokeza katika changamoto zao tofauti tofauti wanazokutana nazo katika kuendesha biashara ama aidha kuanzisha biashara ama kwenye kuzikuza biashara, namna gani utakavyopata mitaji, namna gani ya kutafuta masoko, namna gani ya kufanya usimamizi wa biashara zao upande wa management. Kwa hiyo hizo zote ni huduma ambazo tunazozitoa hapa, na hii huduma tunaitoa ni bure. Actually pale sisi UDBS, Shule Kuu ya Biashara, tunafanya research, tunafanya teaching, lakini kazi nyingine ambayo tunaifanya ni consultancy, ambayo kipengele cha consultancy ndio kimechotuleta hapa kwa ajili ya kutoa hii huduma kwa jamii bure. Na baada ya hapa Sabasaba, maana yake itabidi tufuate chuoni kwa ajili ya kupata hii huduma, na pia huenda ikakugharimu. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunatoa wito kwa wajasiriamali wadogo, wakubwa na wakati, na hata wanafunzi ambao wana ndoto za kuanzisha biashara zao ama wameajiriwa lakini wanafikiria namna gani ya kutoka katika ajira na kwa ajili ya kujianzishia biashara zao nyingine. Lakini pia hata kama umeajiriwa, unaweza kuja kama kampuni yako mfanyakazi, namna gani unaweza ukapata mawazo bora sasa tukakushauri ya kuongeza tija katika biashara yako ambayo umeajiriwa hapo kama mfanyakazi, ili na wewe uweze kupanda thamani, lakini mwisho wa siku ukawa tunakuita entrepreneur, kwa sababu kuna dhana ya kwamba tunasema watu wajiajiri, lakini unaweza kujiajiri katika namna tofauti tofauti. Unaweza kujiajiri ukiwa katika biashara yako mwenyewe, unaweza kujiajiri wakati umeajiriwa na taasisi ama na kampuni husika, ukiwa ndani ya huduma ya ajira ya mtu mwingine. Kwa hiyo hayo yote sisi tunatoa hiyo huduma kwa bure kabisa. Tunatoa wito kila mtu aweze kupita hapa, aweze kuitumia hii fursa. Ni muda mchache, leo ni tarehe 7, tuna siku kadhaa zimebakia hapo mbele. Hata baada ya leo tutakuwa hapa kwa muda kama siku 5-6 mbele mpaka maonyesho yatakapofungwa.